Kuna jambo mimi linanichanganya sana. Unampata yule bwana Mziwanda yule?
Yule jamaa namfahamu.
Analalamika kwamba wewe unamharibia mahusiano yake. Yaani mwanzo alikuwa na mahusiano na Rehema, wakaja wakaachana kidogo, yeye akaja akaoa. Baada ya mkewe kuondoka anataka kurudisha uhusiano kwa Rehema tena. Sasa kila kijitahidi kurudisha, yani wewe upo pale unamzuilia na nini, mambo yake hayaendi vizuri, yani Rehema anamkataa. Hii ipoje ndugu yangu, kwani usimwachie tu yule?
Sasa mimi sina kosa lolote na sihusiki na chochote juu ya mahusiano yao. Yeye ilibidi adili na Rehema, sio yani asili na mimi kabisa. Sababu hata juzi kaja kanitishia tishia mikwala kibao, kaniongelea shiti nini. Na mimi ninachoamini katika hii nchi kila mtu ana uhuru wa kufanya jambo lolote, isipokuwa azingatie mipaka na kulinda sheria za nchi. Ndio kitu cha msingi. Na mimi nikamwambia kama unahisi hivyo unavyoviongea unaweza kuvifanya basi vifanye. Umeelewa?
Ndio.
Sasa mimi nakosa gani? Kwa sababu Rehema kabla kuanza naye mahusiano nilimuuliza una mahusiano na nani niambie.
Ndio.
Akasema kwa hana mahusiano. Na yule jamaa nilivyoulizia historia yake nikaambiwa kwamba zamani ndio alikuwa na Rehema, lakini kuna muda yeye mwenyewe alioa. Sasa ameshaachana na mkewe ndio amerudi tena kwa nani? Kwa Rehema. Sasa amerudi kwa Rehema amekuta na mahusiano naye mimi. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Mimi lengo langu kutengeneza tu amani. Umeona? Amani tu itendeke, sije kutokea mambo mabaya. Sasa kwa nini ndugu yangu sije ukamwachia tu? Mwachie tu. Utapata tu mwingine.
Sasa mimi nimwachie yeye Rehema kwa misingi ipi? Mimi nimwachie Rehema kwa misingi ipi? Siwezi kumwachia Rehema. Kwa sababu nimeshajihakikishia kwamba Rehema hana mahusiano na yule jamaa. Jamaa ndo ana force. Sasa yeye anatakiwa dili na Rehema. Yaani yeye adili naye Rehema ndo adili kesi yao imalize wenyewe. Alafu kitu kingine unapoambiwa mwanamke anapokuambia hakutaki. Sasa wewe unaendelea kung'ang'ania nini wakati yeye ndio mwenye maamuzi?
Sema hapa nakuelewa ndugu yangu. Kwa maamuzi wa hili ni mwenyewe Rehema. Ina maana kama Rehema anaongea kabisa kwamba hamuhitaji na kuhitaji wewe, inabidi jamaa aelewe tu yani.
Hayo muelewa tu. Yaani wewe mwambie, yaani wewe ndio kukaa naye yule vikao sio mimi. Mueleweshe aelewe. Aache ushamba. Sasa wewe unakuja unatotoa maneno maneno tu kisa mwanamke si ujinga.
Tutajitahidi kumuelewesha.
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, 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 mabaya.
Nisikilize. Ongea na rafiki yako. Mwambie kwamba vita aliyoanzisha inaenda kumgharimu. Nimeongea naye kiustaarabu sana. Nimekutuma wewe kiustaarabu sana. Lakini inaonekana mnavyokaa mnaongea vikao vyenu ambavyo vieleweki. Na nahisi kabisa wewe kuongea kuhusu mimi. Sasa basi, inaenda kuwagharimu. Ikiwezekana toka kwenye hili mapema kabla halijakukuta jambo. Itawakosti.
Nini?
Wewe. Wewe kule Msukuma mnafuata kitu gani?
Msukuma gani?
Jamani Mziwanda. Yaani shoga yangu. Kaa kwa tahadhari. Nimekutana naye huko. Yaani kwanza mpaka dakika hii siamini kama niko mzima ujue.
Aya, kuna nini?
Nimekwambia siamini kweli. Yaani mtu yuko juu naambiwa juu kakaa hapa. Anaongea. Akikukuta shoga yangu kokote wewe unalo.
Sasa tu nikuondoe hofu. Unaona yote anayofanya? Maneno mkosaji tu. Ila anayafanya yote kwa sababu tu nimemkataa. Kiukweli hata simtaki. Na unajua kabisa mimi na mahusiano mengine. Na kumwacha Samiri siwezi. Akali iwe.
Yaani unachonishangaza unaongea kawaida kabisa eti maneno ya mkosaji. Wewe hujamuona alikuwa kwenye hali gani yule? Mimi nakwambia tu ni kuwa makini. Uko njiani usitembee peke yako.
Sawa.
Anakuua yule. Yule Msukuma anakuua. Yaani ndo hayo tu, kuwa makini. Eka maneno haya akilini, mimi nakwambia.
Kama inaniingia hivi.
Mimi nimekwambia tu kuwa makini. Sio kwa ule Msukuma. He? Kwa ndo hivyo.
Basi sawa.
Eka akilini, mimi niondoke.
Twende ndani.
Ndani kufanya nini?
Je, twende ndani mara moja hilo piga minono ya sogojo hivi.
Siwezi kuja sasa hivi. Nimekwambia kuna issue zangu naenda kumalizia afu nitakuja. Jamani, mbona kwa mgumu kweli? Nimekwambia kuja nitakuja ila sio sasa hivi. Kuna issue zangu naenda kumalizia. Mbona kwa mgumu kuelewa wewe? Kwanza naomba hiyo hela kabisa.
Umefuata hela, umefuata nini yani?
Nitakuja ila sio kwa sasa hivi, nitakuja baadaye.
Saa ngapi?
Naenda kwanza kujiandaa, kama unataka nije huko ndani kweli nitakuja ila sio sasa hivi. Baadaye.
Sasa hivi.
Sasa hivi siwezi kuja.
Do.
Nipe kwanza ile hela.
Shilingi ngapi?
Nipe 10,000.
Unakuja kweli?
Nitakuja, mbona nita mapepe? Si nimekwambia nakuja.
Sawa.
Asante.
Sawa sana, nakusubiria.
Ah, nakuja.
Sawa sawa sawa.
Ehe, afadhali nimekuona shemeji.
Kuna nini?
Yaani shoga yako alichonifanyia sio vizuri.
Kufanya nini?
Tumekubaliana vizuri tunaenda magetoni kwangu, lakini alichofanya akaishia mlangoni akasema eti oh nakuja.
Kwa hajaja.
Sijaelewa hadi sasa hivi hajaja.
Sasa shemeji, mimi kosa nakwambia ukitaka pia nifuate mimi. Kwani uko tupa juu wewe?
Namba yako ya simu nilikuwa sina.
Basi nakwambia, mimi kwanza nikienda 5,000, mimi nikakuitie ile mtu.
Na 10,000 tu hapa.
Hiyo hiyo shemeji.
Unaweza kuniitia kweli?
Sasa huko uko naenda wapi?
Mtafute mwenyewe.
Basi wewe rudi nyumbani. Sasa mimi hapa naenda kwao, naenda kumuita na kuletea mpaka mlangoni.
Sio nifanyia lakini sio vizuri.
Potezea.
Unajua mkuu, kazi uliotupa ni ngumu sana. Na ukiachana na ugumu ni kazi hatarishi. Kwa hiyo tumekaa tumeshauriana na mwenzangu tukaona ungetuongezea pesa.
Mimi sipendi watu Waswahili Waswahili. Mimi nilitegemea mnakuja hapa kuniletea mrejesho wa kazi yangu mmefanya kwa asilimia ngapi? Kumbe kuniletea Uswahili. Lakini akijaribika kitu. Niliwaambia nitawapa shilingi ngapi ngapi nyinyi?
300,000.
Sasa nakutia 5, nakutia 5. Jumla shilingi ngapi?
1,000,000.
Nawekeza pesa hapa. Naomba kazi yangu ifanyike kwa uharaka. Na sijui niwape siku ngapi ndio mkamilishe hii kazi.
Na kwa hilo mkuu, tupe tu siku mbili. Kazi itakuwa tayari.
Siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili.
Ndio.
Siongezi hata dakika. Siongezi hata sekunde. Siku mbili zikiisha nataka mrejesho wa kazi yangu.
Ndio.
Sijui mmenielewa?
Meisha hiyo.
Mtata Zedoni.
Naam.
Naomba ufanye kazi kama jinsi lilivyo jina lako. Amigo.
Naam boss.
Nataka mikazo.
Kabisa.
Umenielewa vizuri?
Ndio ndio.
Mtieni misumari yule mtoto. Nataka heshima.
Ndio ndio.
Nadhani mmenielewa vizuri.
Kabisa kabisa.
500,000 500,000. Nendeni mkafanye kazi.
Sasa asante boss.
Yanaanzaga kwa utamu, mwisho anakwaga mabaya, unajuta hata kumfahamu. Ulimpa moyo, ulimpa akili yako, ulimpa muda, akashindwa kusoma saa. Unapopendwa aupendi, unayempenda kupendi, unapojenga pajengwi. Aya. Moyo sukuma damu, usisukume chapati.